Kwa sasa nimetoka zangu kwenye ulevi na Mungu Yesu alifanya maajabu. Sasa nikiwa chumbani nikaona tu mwanga umetokea. Ule mwanga ulipotokea akanionyesha vitu fulani. Sasa baada ya pale nikamwona Yesu. Yale matukio ya pale ndio yaliyosababisha mimi sasa nianze kuwa na hofu ya Mungu. Baadaye nikaenda Bible school, lakini walionichukua mimi kwenda Bible school ni Waluteli. Lakini kwa asili kabisa mimi ni Mkatoliki safi kabisa, safi wa RC, safi kabisa, tena mwaminifu. Na baba yangu na mama ni Wakatoliki. Mimi nimepata komunyo ya kwanza, kwa hiyo na kipaimara. Kwa hiyo kama Ukatoliki na ujua vizuri, na namshukuru Mungu kwa kazi ile walioniweza kunifundisha, kwa sababu kupitia wao ndo nilijua kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Kwa hiyo kama kuna watu waliniwekea foundation, wao ndio wameniwekea foundation, kwa sababu ni kama vile unapoenda shule, wale anaokuwekea foundation ya kwanza, ule msingi wa kwanza wa kujua A, B, C, ndio mwalimu wako wa kwanza. Kwa hiyo mimi kwa ujumla mwalimu wangu wa kwanza wa kumfahamu kwamba kuna Mungu ni wa Katoliki. Tena na mwadimaya sana, kulikuwa na katekista mmoja mzuri sana alikuwa anaitwa Ndunguru. Kwa hiyo alikuwa anatufundisha, anakuja shuleni kule primary, anakuja ameweka na picha za Yesu. Na mtu mwingine ambaye napenda kumheshimu sana kama mwalimu wa pekee ni baba yangu. Baba yangu mzazi alikuwa hawezi kutuacha sisi tulale bila kuomba. Na tunaomba, tunasali sala hizi hizi za Salamu Maria, tunamaliza tunaenda kulala tukiamini Mungu atatulinda. Na alitujengea huo msingi. Na siku ya Jumapili usipoenda kanisani, alo hutakula chakula. Maana lazima uende kanisani. Kwa hiyo kwetu sisi kwenda kanisani ulikuwa ni msingi mzuri sana. Kwa hiyo baba yangu mzazi ndio naona kama ni msingi wa pekee. Wa pili alikuwa ni kule paroko na katekista wake. Hao walitujenga kwenye msingi mzuri sana wa mwanzo wa hiki ninachofanya leo. Nilipokuwa huko Arusha, Yesu aliponitokea, mambo yalikuwa mengi, lakini nilifanikiwa kwenda Bible school. Maana baada ya pale nilikuwa naonyesha kuna neema fulani ndani yangu. Sasa mkuu wa chuo anaitwa Askofu Akio wa Kiluteri, yuko kule Meru, lakini wakati alikuwa ndo Bible school kama mkuu wa chuo. Na wakati fulani tulihubiri pamoja kwenye Meru Mission mwaka ule wa 91, 92, 90. Kwa tulipohubiri pamoja alinifurahia sana. Kwa hiyo tukaondoka, nikaenda Bible school kwa msukumo wake. Nilipomaliza nikaendelea na kanisa la Kiluteri kule kaskazini. Nikaanzisha kanisa pale Mererani. Nilianza na watu watatu
Lutheran.
Lutheran. Lakini kwa sababu ya kile nilichokuwa nacho, baada ya miezi miwili nilikuwa na watu kama 200 na kitu. Kwa sababu mimi nilikuwa naongoza sala ya toba, nawafukuza mapepo, naombea. Kwa hiyo watu wakawa wanapenda kile kitu.
Lakini wao si walikuwa na sheria zao zile,
Na mimi nilikuwa nafuata tu, haina shida. Kwa hiyo nikaendelea mpaka hapo nilipofika.
hawakuona unahubiri tofauti labda na wao?
Kweli ilitokea, ilikuwa wakati mwingine ilikuwa ngumu. Sasa uongozi uliokuwepo na nini, nikaendelea. Baadaye nilikuwa nikihubiri, saa zingine wanakasirika, wananitoa nje wananitoa madhabahuni. Maana mimi nilikuwa siwezi kuhubiri bila kusema haleluya, Bwana asifiwe sana. Sasa wazee wa kanisa wanasema, wewe unasema Bwana asifiwe kila saa, Bwana asifiwe. Nikamwambia mimi siwezi. Wakaniambia basi sema mara moja basi. Nikamwambia nitajaribu, lakini nikiwa katikati nakuta nashindwa. Kwa hiyo wanakuja wananitoa nje.
Wananitoa kabisa madhabahuni. Lakini nilikuwa naiona ni okay, sikukasirika, natoka. Jumapili inayofuata wananizuia nisihubiri. Naweza nikakaa hivi siku mbili tatu, Jumapili mbili tatu sihubiri. Wanamtafuta mtumishi mwingine anakuja kuhubiri, lakini ana sigara mfukoni. Mwisho wanasema, wanze huyu bwana huyu kwanza anavuta sigara na kunywa pombe, wananifuata tena. Wanasema ibada hainogi. Kwa hiyo wananifuata tena. Wanaambia bwana tunaomba bwana leo utuongoze ibada. Kwa hiyo navaa tena kanzu na hubiri, na watu wanafunguliwa, watu wanaponywa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimeanza. Sasa baada ya pale nilienda nikaja, nilipomaliza Bible school na nini, nikaja Dar es Salaam huku Mashariki na Pwani, wakanipeleka Kibaha, sehemu moja wanaita Mwenda Pole. Sasa nilipoenda Mwenda Pole pale nilikuta mambo sio mazuri sana, lakini nikasimama kwa nguvu zote kufanya kazi ya Injili. Baadaye mwaka 90 na maana nilihamia 93, 94 Bwana akanitokea tena kwa nguvu sana. Nikajiandaa basi, nikawa sasa naendelea na ile kazi nilipokuwa nahubiri pale KKT, watu wanaokoka, watu wanaofunguliwa nini. Nilikuwa na washirika kama 7, lakini kwa mwaka mmoja nilikuwa tayari nimewabatiza watu 300 pale kwangu Mwenda Pole. Nienda viziwaziwa na miunguni kote huko nahubiri na watu wanaokoka, alafu wanabatizwa. Kwa hiyo nilikuwa na mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Bundi. Kwa hiyo nilikuwa tuko so close. Kwa hiyo tukawa siku ya kubatiza anakuja ananisaidia. Kwa hiyo tukawa tuna kazi nzuri, ikawa inaenda vizuri sana. Na yeye huyu mzee yuko kule Kibaha, ni mchungaji wa Kiluteri, yuko smart, nampenda. Kwa hiyo askofu wangu Sendolo akawa ananipenda kweli. Lakini baadaye ilipofika mwezi wa 6 mwaka 95, kwanza ile 94, nikaona Bwana akanijia tena, ananiambia nataka ujiandae kwa ile kazi niliyokuitia. Nikamwambia sawa. Maana nakumbuka wakati huu alipojitokeza mara nyingine, nilikuwa tu niko chumbani nimepumzika hivi. Nilipolala usiku nikaona mwanga. Baada ya kuona mwanga nikainua macho yangu juu. Nilipoinua macho yangu juu nikaona mkono unajitokeza, una kitabu kikubwa kikubwa sana kama cha futi 2 hivi upana na urefu, cheupe sana. Sasa nikasukuma kuinuka kukipokea. Wakati nataka kupokea kikapotea, kikatoweka. Nikasema hii nini? Nikarudi nikakaa tena kwenye kitanda. Baada ya dakika kadhaa nikiwa naangalia tena pale, nikaona tena kitabu kingine kinashuka tena na mkono. Naona tu mwisho hapa kimeshika kile kitabu cheupe kikubwa cha saizi ile ile. Nikainuka tena, hicho nikakipokea mkononi, nikateremka nikakaa nacho kitandani. Sasa wakati nakiangalia hivi, juu ya kile kitabu kimeandikwa Elia. Nilipofungua ile nikakuta ukurasa umeandikwa kule ndani kumeandikwa EFATHA. Sasa niliposema tu EFATHA, kile kitabu kikatoweka kwenye mikono yangu. Ikawa kitu cha ajabu sana. Nikadua. Sikuweza tena kupata usingizi tena. Kesho yake nikaendelea kuomba, Mungu, hii ni kitu gani? Baada ya wiki 2 nikiwa nimelala, nikaona tena kimetokea tena pale pale kitu kama kompyuta. Kitu kama kompyuta. Alafu nikaona malaika amesimama upande wa kulia ananielekeza. Anaanza kuniuliza swali. Unaona hapa? Nikasema naona. Akasema unaona nini? Sasa nikakiona kile kitabu kinaonekana kwenye ile kama runinga hivi. Naona pale kwenye ile screen, naona kile kitabu cha kwanza kimeandikwa Mwanzo. Alafu kikapita. Akaniuliza unaona nini? Nikamwambia nimeona kitabu kimeandikwa Mwanzo. Akasema umeona sawa.
Kikaja kingine kile chekundu sasa, na kiona nikaona kimeandikwa Elia, alafu kufungua kule ndani kimeandikwa Mwanzo. Akasema umeona? Ndio. Akasema sasa sikiliza, nimetumwa kukuelekeza. Huduma yako inaenda kufanya katika mazingira ya namna ya pekee. Unamfahamu Elia? Nikasema ndio, nimesoma kwenye Biblia habari za Elia. Alifanya nini? Nikaelezea. Ilikuwaje? Nikaelezea. Akasema umesema vema kwamba huduma unaenda kuifanya katika kazi ya kuandaa watu walio tayari na kunyakuliwa. Uko kipindi cha mwisho cha ufunuo wa Kristo ili kufikisha kusudi la Mungu. Kama vile Elia alivyonyakuliwa baada ya utumishi wake, ndivyo mtakavyoenda kufanya wito huu na utumishi huu, tayari kuliandaa kanisa kwa kunyakuliwa. Kwa hiyo akanielezea maana ya EFATHA na kila kitu na kila kitu. Baada ya pale akatoweka na ile iliyokuwa kama TV kama kompyuta ikaondoka.
Lakini wewe mwenyewe binafsi au kushtushwa na kitu kama hicho?
Kwa kweli nilishawahi kuona maono mengi, lakini sasa nikawa kama huwezi kuzoea kitu cha Mungu, huwezi kukizoea, kinakushtua, lakini ile nguvu ya Mungu inakupa amani. Kitu kimoja ambacho nafurahi tu ni kwamba unashtuka, lakini baadaye unasikia amani. Lakini inakupa wewe kukumbuka kitu gani ulikiona, kitu gani umekiona katika maisha yako. Kwa hiyo nakumbuka na kile ile hali, yani haiwezi kutoka kwenye ufahamu wangu. Naikumbuka sana. Na hiyo ndio inanitia mimi hofu ya Mungu. Ile inanitia hofu ya Mungu. Sina hofu na wanadamu, mimi nina hofu na Mungu. Yaani anafanya vitu vinaniogopesha. Kwa hiyo kwa kweli hofu yangu ni Mungu, sio watu.
Sasa baada ya hapo nini kilifuata?
Baada ya pale nikawa sasa niko na endelea, akaniambia jiandae. Kwa hiyo nikawa na timu ya maombi. Tunafanya pale nyumbani, tunakesha, tunafanya. Ndo sasa nikiwa sasa Kibaha sasa mwaka 94 nikaona maono mengine yananisukuma nianze kitu cha maombi pale nyumbani. Huku nikiwa KKKT. Naendelea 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 na watu na nini, tunazidi tunaomba, naenda kwingine na ile timu tunahubiri, watu wanaokoka na nini. Lakini nilikuwa kila nikisimama ibadani nikiombea watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Sasa ikawa kesi, yani kila wakati ni kelele, kwa sababu utaratibu wa kanisa la Kiluteri na kile ambacho Mungu alikuwa anafanya na mimi kilikuwa kidogo kinapingana na yale mapokeo. Na mimi sikuwalaumu kwa sababu ni vizuri kufuata utaratibu wa mahali. Lakini sasa nilikuwa saa zingine nikisimama madhabahuni nakuta yule ambaye yuko ndani ananibadilishia kabisa utaratibu ule wa kiibada wa utaratibu wa Kiluteri ulivyo. Kwa hiyo nikawa nikitoka nikimaliza watu wameponywa, watu wamefanya nini, lakini nikifika nyumbani nina kesi na mkuu wa jimbo, nina kesi na viongozi, lakini watu wameponywa. Sasa namwambia Mungu, hii nini sasa? Mwaka 95 mwezi wa 6 Yesu akanitokea tena. Akaniambia sasa chagua kuendelea huko unakofanya au ufanye kile nilichokuitia. Kama unataka kwenda mbinguni, unataka kuwa na mimi, rudisha kanzu yao uje ufanye kile nilichokuitia. Kwa hiyo nikamfuata askofu nikamweleza, lakini yeye askofu akaniambia, sasa mwanangu, ukiacha kazi utakula nini? Una mke, una watoto. Alinipenda sana Askofu Sendolo sana. Na wakati ule kulikuwa na rafiki yangu mwingine Ngwamba. Akaniambia sasa wewe mwingine ukiacha sasa utakula nini? Nikamwambia sasa si yani inakuwa ngumu kutokutii hii sauti inayoniagiza. Yesu mwenyewe ananitokea, sasa sielewi nafanyaje. Basi ikafika mahali mwezi wa 10 akanitokea tena, akaniambia nimekuambia mwaka huu, kamwambia askofu wako. Basi mwezi nikamwendea mwezi Disemba mwanzoni mwanzoni nikamwendea tena, Sasa askofu akaniambia, kama unaona kwamba kule Kibaha kunakusumbua, basi tutakupeleka Zanzibar. Kwa hiyo akaniandikia barua ya uhamisho kwenda Zanzibar. Nikaipokea tarehe 17. Tarehe 17 ile barua nikaipata kwamba labda nibadilishe mazingira nihamie Zanzibar. Hasa wakati namwambia Bwana Yesu, sasa mimi nahamia Zanzibar, akaniambia nimekuambia hivi, fanya kile nilichokuitia. Basi nikamfuata askofu nikamwambia, baba askofu, mimi sitaweza kwenda Zanzibar. Lakini nikawa yani nampenda Sendolo mpaka kesho nampenda, ni mzee mzuri. Kwa hiyo nikamwambia, yani wewe nisamee tu, maana itakuwa ngumu kwangu. Kwa ndo nikaacha kazi pale, nikaanza hiki nilichokianza.
Watu gani ambao kwa mara ya kwanza ulikutana nao na ukaambatana nao?
Kwa ujumla, mimi wa kwanza kuambatana naye alikuwa ni mabinti niliokuwa nao na wasaidia kiroho. Walikuwepo Edina pale nyumbani, alikuwepo Suzi pale nyumbani, alikuwa Adivesta Mlengusi, mara kwa mara anatoka Morogoro anakuja pale nyumbani, tunaendelea na maombi, tunaenda mahali mbalimbali kuhubiri na Nsemwa.
Au tayari ulikuwa washaokoka tayari?
Ndio, pamoja na akina marehemu Daniel Kikao. Hao ndo nilikuwa nao karibu, kwa sababu wengi walikuwa mikononi mwangu. Sasa tunakwenda pamoja, tunaomba, wanakuja pale nyumbani tunaomba nini, mwaka 95 hiyo,
Kwa hiyo ukaunda kama kitu fulani kama timu.
kama timu ya kazi, timu ya maombi hasa, na tukienda mahali labda kusaidia watu au kuhubiri, ndo nilikuwa naondoka nayo.
Hapo navuka daraja la mto.
Ni jambo la ajabu na la muujiza, maana jito lile tulilokuwa tukilitazama sasa linaonekana kwa uwazi wake. Melemeta nalo lina maji makuu yameremetayo yaelekeayo uzima. Na katika bonde hili na katika mto huu ndilo lile jito lililo na maji mengi, ndiye Yesu Kristo, na daraja lenyewe ndilo hili. Nasi tumevuka kutoka ng'ambo ile kwenda ng'ambo ile, maana tumetoka katika nguvu za giza kuliko na ushirikina na kila uovu, tumehamia ng'ambo yenye uzima na furaha tele na amani. Na hakuna njia nyingine, ni lazima upite katika daraja hili. Usipopita katika daraja hili, maji ya jito hilo yatakusomba na kukuangamiza. Lakini sasa hili kama jeshi la Bwana limetoka kuingia uzimani, nalo lina furaha ya milele, limejaa furaha ya milele, limejaa ukombozi milele, lina ndani yao. Hilo ni jeshi la Bwana, linaenda mlimani kumtafuta Bwana wao kwa ajili ya ili kuwavusha ndugu zao waelekee uzimani. Jeshi la Bwana limejaa furaha ya milele, linasema lugha mpya, limevuka kutoka mautini na kuingia uzimani. Nawe ndugu, ninakualika, vuka toka ng'ambo ile, nenda ng'ambo ile. Na tunawaona ndugu wakizubaa upande ule, nao wanaonekana wanatafuta jinsi ya kuvuka kwenda ng'ambo ile. Ni nani atakayevusha? Ni hili jeshi limejiandaa, limevikwa vazi la wokovu kwa ajili ya ukombozi, ili kuwavusha ndugu zao. Kama ni maji mengi yafurikayo, oh haleluya, maji ya ajabu yaliyojaa, maana hayaishi maji hayo. Ni jito la ajabu, ni jito la ajabu, ni jito la ajabu. Oh haleluya, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya daraja hilo.
Daraja sasa, navuka daraja.
Vuka daraja la ushindi, uende mbinguni. Daraja la Bwana, uende mbinguni. Vuka daraja la Bwana, uende mbinguni. Vuka daraja la Bwana, uende mbinguni. Vuka daraja la Bwana, uende mbinguni.
Waliomjia yule bubu na kiziwi, akamwambia Efatha, maana yake funguka, funguka ewe mwanadamu, kutoka katika utata, kutoka katika ukiziwi wa kutokulisikia neno la Bwana, kutoka katika ububu wa kutokulinena la Bwana na kushuhudia shuhuda zake. Funguka, uinuke, ukamhubiri Kristo. Efatha! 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 Rikarapapapapa rindarakoshe koria bosene kurapash orika Efatha. Hebu imba, ameniona. Hebu imba, sisi tunataka
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa ameniona. Haleluya. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa
Yandiria saka ya kasi kurapashanda lakuria likasharabas ingiria kasa yaku ishiri na sirianda laku likashanga ya sanda laku hoshikira pasiria kuria oyangara kuria sindiria busa likashakaria basa orikia saya kuria masikiria sa oshingiria sanda yaku kuria pasaka ya busiki kuria kusingiria ka yangara kusikiria busa oyingiria kashikiria si lindara kushika masanda yaku oyingiria kasaka yaku oshikire masanda yaku kuruposhiria sindiria sa yanga kushikiria ndiria sa yanga kukuria shikiria basa. Amen. Inueni mikono juu. Mungu wetu aliyekubali kufanya hiyo miujiza ndani ya mioyo yenu atoe sasa roho yale ile ya jiwe isiyomtii yeye na ile roho ambayo inafanya kiburi na uasi, aweke roho ya nyama na roho yake ndani yenu na moyo wake, ili apate kuiandika sheria yake ndani, mpate kuenenda katika njia zake. Pokea. Mrudi nyuma, wengine hapo nyuma, msikae karibu sana. Pokea, pokea, pokea. Pokea, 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 pokea. Rika raba ba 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 ba. Rika raba ba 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 ba. Rika raba ba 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 ba. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Sandaria, pokea, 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 pokea. Rikashiki rababa. Pokea, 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 pokea. Rikashiki rendurukusikiri rababa. Inua mikono yako. Rikashakara ndurukusikiri baba baba baba. Hoyeke yeke sengere bushi. Mungu wetu tunakushukuru. Naomba muwainue, muwainue ili twende haraka, muwainue ili twende haraka. Koshi. Kaeni hapo, mkae pembeni, muendelee. Mrudi kule nyuma, mnaweza mkakaa kule nyuma. Naomba msibanane. Naomba msibanane, mkibanana haya, pigeni magoti. Rabasiria kuria sandaria kuria ndiria si yikiria basakaria muria singiria kuria sakarapa oshikiria sikiria nduruko shikiria basandaria rikarapasakaria musiria shekiria usandaria ku rikasakaria oshikiriakas. Simameni, mshike mkono mwenzako. Karapapapapapapinda rabushiria singiria kurukuru pashiria huri karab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  Sandaliaku oliekeshekerendurukoshekerebashandaliaku likarabababababa. Inua mikono yako. Kurabashikiria sandaliaku hoyekeseyekeseyekeseyekeseyekeseyekeseyengeliesi hoyekeresindili kurabashindili. Fungua mikono juu.
Mtazamaji, kwa leo tunaishia hapa. Asante sana kwa kuweza kuyajua mambo mbalimbali toka huduma hii ya Efatha inapoanza ndani ya kipindi hiki cha Enzi Hizo.